Saint Valentin ni siku ya kufurahia ule ambaye Mungu amekubariki naye, kama mpenzi, kama fiancé, kama mke, kama mume, mwile masform. Haiko tu kwenda mnafete mnakula ama mnapana mazawadi, haiko hiyo kitu. Another one episode, fundisho letu again. Ya unaona leo nina furaha, leo kasiku kamepita bien na imani na kwako kasiku kamepita salama kama kwangu. So nilikuwa nikala nasema acha tuongelee Valentine Day because hapa le 14 kuko journée ya wapenda nao, yani Valentine Day. Ya na mimi nataongelea surtout sana sana sisi wa Afrika tuna néglige ile siku, tuna néglige sana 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 hiyo siku. Ni siku ambako tunapasha furahia, tunafete saa siku zingine, kisi tunafete Christmas, tunafete New Year, tunafete birthday. Na hiyo siku kameme ni siku ya furaha kwa watu ambao wanapendana, watu ambao wanasikilizana, couple ambao zinasikilizana. So ni siku ya furaha kameme, ni siku ya kuconsidere. Acha niwaambie wanaume wenzangu wa Afrika, hiyo siku acha tufurahishe wanamke zetu. Hiyo siku tafuta ka gift, eh? Tafuta gift uletee mume wa mke wako aweze kufurahi. Hata ni kwa ka simple gift, lakini hiyo siku tafuta ka gift umletee mume wako, mke wako, na atafurahi. Wanamke ni kama watoto. Wanamke wanafurahia ka kitu kadogo. Wanamke hawaombi vitu vingi, lakini mwanamke anapenda muoneshe upendo na umfurahishe, umuoneshe kama roho yake kabisa iko kwako. Na wengi wanasema ai, Valentine Day ni ya wa vijana, wa young people, wa young couple. No, Valentine Day haichague. Iwe mzee, iwe jeune, iwe nini, kama muko kwa couple ambamo mnapendana, so ni wakati kameme wa kufete hata kama mko wazee. Valentine Day haiseme upendo haiko tu ya wajene, ni wazee wanapasha fete Valentine Day. So lakini kama Wakristo tunapasha fete hiyo journée kama Wakristo. Mahali kwenye tutenda fete kuko wenye watenda mabaa, wengine wanaenda fasi fulani fulani. So yenye tunawashauria nyi makapo ya wakati muna kamati sikukuu kubwa ya Valentine, mufete kama Wakristo. Mahali kwenye muko, hata kama muko kapo we na mke wako, wawaone kama uko exemplaire. Waone muko exemplaire. Fasi kwenye uko unafete na uko na presence yako kabisa, ukone ndani uko ndani utukufu wa Mungu uko ndani ya macho yako. Lakini kama utaenda fete, unaenda mahali kwenye hakustahili kama Mkristo, so haitakuwa vizuri, haitakuwa vizuri. Na nilitasema nini tena? Valentine Day ni siku ya wapendanao. Haiko tu mwanaume mwanapasha kuletea gift, hapana. Mwanaume ndio unapasha letea gift mwanamke, lakini na wewe mwanamke ukaletea mwanaume gift, shida iko wapi? Wanamke msingoje tu gift ya kutoka kwa waume zenu, na nyinyi mnapasha pana gift kama una uwezo. Kwani wanawake wengi hawatumike, wanawake hawana pesa, wanawake kuna, siseme wote, kuna wale ambao hawana mamwaye. C'est pourquoi sisi wanaume tunapasha jideterminer kama uko na mke wako ama uko na mpenzi wako ambao unapenda, mwandalie ka gift. Kale ka gift ni saa namna ya kushukuru. Mungu mwenyewe anawezesha, mumechaguana, mmepata ule ambaye anakufaa. So ni sous forme ya kushukuru, ya kufurahi, ya kufete journée tangu mnaanza pendania. So ni journée kabisa. Iwe nyinyi wazee ambao mnakomala, Mungu mwenyewe anawawezesha, mmemaliza mamiaka na miaka, Wengine makapo saa nyinyi si walifariki, wengine ni wagonjwa, lakini niko en bonne santé.
So ni siku ya kufete mkimshukuru Mungu, Mungu mwenyewe anaweza kuwakutanisha pamoja. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ya ndiyo maana tujikaze wanaume mahali kwenye muko, wewe ambaye una mke, wewe ambaye una fiancé, jikaze umwandalie zawadi. Ni kitu ya maana. Hiyo zawadi iko sous forme ya kumshukuru Mungu, ya furaha, ya kumuonesha asante Mungu kwa kunipatia huyu mchumba, asante Mungu kwa kunipatia huyu mke, asante Mungu kwa kufanya hii. Hiyo siku sisi Valentine tutaifete kama Wakristo, na kuko fete ya Wakristo na fete ya wapagani. Lakini nawapatia hange wale wasichana wa 18, 20, 23 ambao wiko kwenye makuple couple. Saint Valentin haiko siku ya kufanya usherati. Saint Valentin haiko siku ya kufanya ile mambo ambayo haitajike. So Saint Valentin ni siku ya kufurahia ule ambaye Mungu amekubariki naye, kama mpenzi, kama fiancé, kama mke, kama mume, mwile masform. Haiko tu kwenda mnafete mnakula, haiko kwenda tu mnakamata nani mafoto ama mnapana mazawadi, haiko hiyo kitu. Saint Valentin ni siku ya kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kunipatia mke mwema. Asante Mungu kwa kunipatia mume mwema. Asante Mungu kwa kunipatia mchumba nani fiancé wa bien. Asante Mungu asante kwa kushukuru kwa upendo wenye Mungu. Asante Mungu kwa kunikutanisha na huyu mtu. So kuko watu wenyewe mnakutana kabisa, mna match. Ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Valentine Days, kama sisi wa Kristo tuichukulie kama wa Kristo, tusikamate kama wapagani please. Nyi wote nawatakia Valentine Day ya amani na salama, muzidi kupendana, kwani kama ndani ya familia, ndani ya couple, kama couple iko kwa amani na salama, kuko upendo na Mungu analeta mibaraka pale. C'est pourquoi kupendana ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuona watu wanakomaa, mnazeekeshana, mnazaa watoto. So ni jambo la kumshukuru Mungu guys. Haiko kwa nguvu zetu, haiko kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Basi nawatakia nyinyi nyote sikukuu ya wapendanao njema, ya amani na salama. Nawakumbusha tena mahali kote kwenye uko, react ama fanya reaction yako iwe kama Mkristo. Na Saint Valentin haiko siku ya usherati, Saint Valentin haiko siku ambayo haiwezekani, ila Saint Valentin ni siku ya mzuri ya kufurahi na ule ambao Mungu amekubariki nayo. Basi hiki ilikuwa kipindi Fundisho Letu, na shukuru wewe ambao umenifuata, na nakutakia Valentine njema mahali kwenye unapatikana wewe na mume wako, kama uko mke wewe na kama uko mume wewe na mke wako. Asante. Basi ilikuwa wenu Jérôme Manishimwe. Tuonane wiki ijayo. Asante kwenye Mungu awabariki.